Amani ya Mungu idumu kwetu. Asante mwalimu kwa hitaji hilo la kujua nini maana ya tafsiri ya ndoto na ndoto kwenye maisha ya mtu inasaidia nini, ima njozi kwenye maisha ya mtu inasaidia kitu gani. Sehemu ya kwanza nitaanza kukueleza ndoto na misingi yake ili uweze kujua ndoto ni nini na baadaye uje kujua njozi ni nini. Taratibu za kimungu toka kale zilielezea na kufafanua ya kwamba ndoto ni taarifa inayokuwa imekujia moja kwa moja kukueleza jambo na majibu yake yanakuwa kama vile vile ulivyoota. Kwa hiyo wako watu kwenye kuishi wana msingi wa kuota ndoto na wako watu kwenye kuishi wana msingi wa kuota njozi. Ukiota ndoto unakuwa umepata elementi za miono kutoka kwa mtu wa kwanza, na ukipata njozi inakuwa ni hatua iliyotokana na mtu wa pili kupatikana, kwa maana ya mke wa mtu wa kwanza. Ndoto ni ile inayokuonyesha tukio na unaamka asubuhi unaona tukio lile kama ulivyoliota. Ukiona umetokewa na desturi ya namna hiyo, basi una hatua ambayo imewahi kugusana na mielekeo ya mafundisho ya mtu wa kwanza yaliyobaki kwenye vizazi vya kuishi kwa watu. Ndoto ni ile inayokueleza jambo, unalala asubuhi ama mchana, muda wowote, kuna jambo unaliona pale kwenye ndoto, inafika jioni ama kesho yake unakuja kupata taarifa ile ile ulioota moja kwa moja. Hiyo ilikuwa ndio misingi ya ndoto kwenye kuishi kwa viumbe. Kwa hiyo iko haja ya mtu kujua ndoto zipo kwa maana gani, na pia njozi zilikuja kuwepo Kwa maana gani? Ndoto alizipata mtu wa kwanza kwa sababu mtu wa kwanza historia yake ni mtu ambaye aliishi kwa maelekezo na hakutokea kuyakengeuka maelekezo kwa nyakati zake zote za kuishi. Alikuja kukengeuka baadhi ya elekezo baada ya mke kutokea. Ndiyo maana ukishika hatua za mtu wa kwanza unakuwa na mithili ya kuonyeshwa vitu vyenye ukweli, na pia inakupasa uwe mkweli. Kwa hiyo mithili za mtu wa kwanza kwa maana ya fumbakasa haina maana kwamba mithili hizo zilikuwa za wanaume tu, haileti maana hiyo. Wako watoto wa kike ambao walirithi mithili hizo za kiumeni na wao wakaendelea kupata ndoto kama mujibu wa hatua za maisha yao. Kwa hiyo unatakiwa kujua kuwa ndoto zilitokana na maisha ya mtu wa kwanza na ukweli aliyouishi ndio ulikuja kutafsirika kwenye vimvuli halisi vilivyokuwa vinaleta ukweli wa matokeo yaliyoonyeshwa. Yote haya mkae mnayajua na msendagi kuita tu ndoto ndoto wakati unakuwa umeota njozi ima mambo mengine katika mapitio yako. Ndoto inakuwa inakuelekeza jambo, na hata kama ulikuwa uko kwenye uongo inaweza kukunyoosha, kukurejesha kwenye ukweli kutokana na mambo itakayokuwa inakuonyesha. Na ndoto ndiyo tafsiri halisi ya mtu wa kwanza kuumbwa na Mungu na yale aliyoyaacha kama mitazamo ya kuusimamia ukweli. Ziko roho ziliendelea kurisi mambo hayo, na ndo ukweli ukabaki duniani kwa zile roho zilizorisi ukweli huo. Sasa ninapokuwa nimezaliwa lenta wa ukweli huo, ninakuwa tu na ufafanuzi mkubwa zaidi ya mtu yoyote katika kuutafsiri na namna gani Mungu alifanya viumbe. Lakini ukiona unaota ndoto, uwe unajua wazi kwamba unakuwa umeona kitu ambacho kwa muda mfupi kinaleta matokeo. Kwa muda mfupi sana kinaleta matokeo ya ulichoona ima ulicholola. Kwa hiyo msingi wa kujifunza unatuelekeza kwamba sio kila mtu anaota ndoto. Wako watu baadhi ndio wanaota ndoto na wako watu baadhi hubaki kuota njozi. Kwa hiyo ndoto ndo husimamia misingi ya kuonyesha jambo kwa uhalisia wake, na sababu ya kuwa hivyo ni kwa sababu mtu wa kwanza hakuwahi kukengeuka kwenye ya Mungu wakati wa kuishi kwake.
Alichoelezwa hichi si sahihi na hichi hakikufai, alikiacha kwa zama zake zote, na yeye ndo akawa sababu wa kutoa ndoto kwa watoto waliyebaki baada ya yeye kufa. Kwa hiyo leo hii kuna watoto wanaendelea kuota, mwami, nimeota shangazi yangu kafa. Baada ya siku 3-4 unasikia habari ya msiba, mtu yule kafa. Mwami, nimeota lile shamba la bibi analolima pale limeungua. Unaona zinatokea sababu za moto zinaenda kuunguza lile shamba, kama huyu mama ima huyu bwana alivyoota. Ndoto ni ile inayokupeleka kukuonyesha jambo linalokuja kutokea kwa dhamira ima makusudio ya viumbe, kukuonyesha uhalisia wa kinachokuja kutokea mbeleni ni kitu gani. Najua hapa naeleweka. Kile kitu ambacho unakidhamiria kukifanya ima unakishughulikia kwa wakati fulani, alafu ndoto inakuja kutokea inakuelezea jambo moja kwa moja, unajikuta lile jambo unakuja kupata majibu yake ni kama vile vile ulivyoota. Kinachowachanganya watoto wa sasa ni baada ya kukuzwa kwenye maadili ambayo hayana ukweli, sasa kile kimvuli ima jambo linalokuja kuleta ukweli linakuja kukumbana na nafsi ambayo haijalelewa kwenye ukweli. Kwa hiyo nisikilizike vyema hapa, mtaelewa. Mtoto kalelewa ndani ya upotevu, pengine imani anazoabudu ndani yake ni za kipotevu, lakini ana jambo linamletea muono wa ukweli kwenye ule ule upotevu, anashindwa kufanya mambo mengine husika stahiki kwa sababu yuko ndani ya upotevu. Kinachokuwa kinashindwa inakuwa ni hiyo nafsi ndo inashindwa kufanya hivyo hilo jambo kwa sababu yenyewe haiko ndani ya ukweli, isipokuwa taarifa inayokuwa inamjia inakuwa inamueleza mtiririko unavyostahili. Na ndio maana zamani kote mkaelezwa kuwa imani ya kimungu ilikuwaga ni moja na hakukuwaga imani nyingi katika kumwamini Mungu. Imani nyingi zilikuja kutokea baada ya watu kupoteza uchamungu na dira yake Mungu ya taratibu ya jadi. Baada ya watu wengi kupoteza hivyo, ndo akaingia kwenye mila, desturi na tamaduni mbalimbali na hata imani kutoka kwenye sayari moja kuja sayari nyingine, watoto wakapoteza mwelekeo na vichwa vyao kwa asilimia kubwa vikawa havina ukweli na hawauishi ukweli. Lakini somo hili linatueleza, linatuambia kwamba ukiota ndoto unakuwa umebeba elementi za mtu wa kwanza na ule ukweli alioishi nao katika kudirektiwa kimungu. Hapo ndio mwongozo halisi wa kuishi ukapatikana kwenye ukweli. Kwa hiyo ziko roho zilibaki zinarisi yale maisha ya mtu wa kwanza kwa zama endelevu nyingi, na mlikwisha ambiwa kwamba roho ni memory card ambazo kwa miaka yote zinakuwa zipo. Kwa hiyo hata mpotoshwe namna gani, inafikaga zile roho zinakujaga kujulishaga ukweli tu kwa zama husika, Ndo kama leo hii mnajikuta mnaupata ukweli na mnauhisi kwenye akili zenu, kumbe ni mambo mlishawahi kuyaishi, ila hamkuwa na pambanuzi nayo. Hayo mambo hamkuwa na pambanuzi nayo. Kwa hiyo athari ya watoto walioishi pasina ukweli, nafsi hizo ndo wakabaki wanapata vimurimuri na zikawa sio ndoto tena na wala sio njozi. Vimurimuri ikawa ni moja ya mauzauza mtu anayoyaota mpaka aje arekebishwe, ndo anajikuta kichwa chake kimerudi kukaa sawa. Maana yake ni mtu anayeletewa ukweli na memori za ndoto za ukweli, alafu nafsi yake yeye ameishi kwenye uongo. Hivyo vitu vikigongana, unaona mtoto huyo anapoteza mwelekeo kwa ripoti hizo kuvurugika. Najua waalimu mbalimbali hapo mmeelewa vyema kwamba ukiona usahihi ulikutwa duniani, basi huo unajua ni mtu wa kwanza ndo aliuachaga usahihi huo, na ziko roho zilirisi kwa kuutafuta mahala ulipo na baadaye kuuishi kwa kuwa pamoja. Na hapa ndo tukaachiwagwa ndoto duniani. Na kuja ukanda wa pili ambao ni upande wa njozi. Njozi ni kuota kule kule baada ya mke wa mtu wa kwanza kujivuruga kwenye mfumo wa kuishi katika kuusimamia ukweli. Historia ya kitabu cha jadi imezungumzia ya kwamba mke wa mtu wa kwanza alivyofikia kuwa na ujauzito ilimfanya yeye kwenda kutamani vitu vingine ambavyo aliambiwa na mme wake havistahili kutumiwa. Yeye akawa lazimu wa kumlazimisha watumie, na mume kwa kumridhisha mke wake wakaenda kutumia moja ya madhara, na hayo madhara yakawa ni kosa kubwa ambalo lingewapelekea kupata dhambi endapo wangekufa kwa kosa hilo. Siku zote kosa ukilikiri na usipolirudia tena, kosa hilo linakuwa sio dhambi, kosa hilo linabaki kuitwa kosa hivyo hivyo, na dhambi hubaki kuitwa dhambi hivyo hivyo. Kwa maana mtu yoyote aliyejirekebisha kwa kile alichokikosea, yale yote hubaki kuwa makosa na anakuwa si mtenda dhambi kwenye kuishi. Mke wa mtu wa kwanza akamfanya mtu wa kwanza wakosee kosa hilo ambalo lilipelekea kutaka kuchuma dhambi, wakarejea kutumia huduma mbalimbali baada ya kula mimea yenye sumu, na ile sumu ikawa yenye kuwadhuru kwa wakati huo. Moja kwa moja mtu wa kwanza, kwa sababu alikwisha kuwa na taaluma kubwa, akachukua hatua mbalimbali kwenye kutatua uwepo wa sumu ile na kurejea kwenye uzima. Kupitia shawishi hiyo, hapa mke wa mtu wa kwanza akawa sababu ya kuleta kosa lililopelekea wao kupata dhambi kwa kipindi hicho. Hawakuipata dhambi kwa sababu tu walikiri na mke yule akaacha desturi hizo za kulazimisha mambo yasiyofaa. Mantiki ya kuishi ikabaki imetueleza ya kwamba mke wa mtu wa kwanza ndo ilikuwa chachu ya yeye kufanya njozi kuwepo. Hapa sasa ukweli ukawa unaendelea kwa mtu wa kwanza, isipokuwa kwa mke wa mtu wa kwanza zikaanza kuja njozi kwa maana ya methali.
Methali hizo hauwezi kuzitafsiri kirahisi kwa sababu ulishavuruga mfumo kwa akili yako mwenyewe kulazimisha mambo yasiyokuwa sio, mambo ambayo sio wewe unataka kuyafanya ndio. Ule mvurugiko ukawa umevurugika kwenye kichwa cha mtu wa kwanza, naye akawa hapati ndoto, akaanza yeye kupata njozi kwa mifano. Kwa hiyo njozi zinatokana na mwanamke wa kwanza kwa makosa aliyoyafanya hapa duniani, yale makosa yake ndo akawa amekitia corrupt kile kimvuli, kikawa hakileti ripoti halisi kama ilivyo, kwa yeye kujipotezea mwelekeo kwa kuupinga ukweli. Hapa kosa la mwanamke likapatikana duniani, na kosa la mwanaume ikawa ni kumridhisha mke anayekosea kwa ya kwake. Madhara yakawatokea, ikawa funzo la wao kujirekebisha. Kwa hiyo wanaume wa sasa wanaelezwa kwenye somo hili, wanapaswa kuwa waelekezi na hawapasi kuwa watu fatakumbo kwenye mambo yanayoharibu maisha. Historia halisi ikaendelea kutuambia ya kwamba njozi zikatokana na mwanamke, ima mke wa mtu wa kwanza, ndo akawa sasa akiota jambo linakuwa halina tafsiri mbele yake, akilitafsiri yeye anakuwa ametafsiri uongo, kwa sababu yeye alishavuruga mfumo mwenyewe. Kwa kuwa mtu wa kwanza alikuwa tayari ana tafsiri pana ya maisha, akawa sasa ana uwezekano wa kutafsiri na zile njozi zinazokuja kwa mke wake kwa kuzileta kwenye maana husika, huku mke akawa hawezi kutafsiri njozi zake mwenyewe. Kwa hiyo waalimu na wahalimi mnaoota dunia nzima, mwe mnakaa mnajua kwamba msionagi ndoto zipo na njozi zipo, pateni historia yake fupi. Njozi ni ile inayokuja kukuonyesha, unaona mbuzi ya nyumbani kwenu imekufa, alafu unaamka asubuhi unasikia ni shangazi yako ndo kafa. Yaani inakuchukulia mfano wa kitu cha kwenu, alafu anakuwa amekuja kufa mtu ima kafanikiwa mtu wa kwenu, yenyewe inakuja kwa njia ya fumbo. Hapa ndiyo njozi ikapatikana. Kwa hiyo waalimu hapa tunaelewana vizuri, na mkiona vitu vipo mwe mnajua vilianzaga kwa nini. Kwa hiyo ukionaga unaota manjozi mengi, nimeota Mwamilokoko kafa, nimeota fulani amekufa, alafu unaona mwaka miezi yupo tu, hajafa wala hakuna tatizo lolote, huo unajijua uko kwenye ukanda wa mke wa mtu wa kwanza, unapasa utafsiriwe hizo unazoziona wewe ni njozi. Waalimu tuko pamoja hapo. Kwa hiyo unachokuwa unaonyeshwa nyumba imebomoka, ile nyumba ya ghorofa iliyoanguka, alafu ukija nyumbani unakuja kujikuta ni mke wako, ndo tafsiri yake kwamba anataka kukimbia nyumba hiyo na hiyo ndoa inataka kumshinda. Unapata kuumia kichwa. Mimi niliota ghorofa lile kubomoka na mke wangu kukimbia, wapi na wapi? Maana yake ndo unaletwa sasa. Methali zilitafsiriwa kwa walietunza ukweli, kwa sababu zile methali zilijivuruga kwenye ukweli, huku zikiwa ndani yake zina ukweli usiodadavuliwa kwa asiyejua. Kwa hiyo njozi bado inaongea ukweli, isipokuwa mpaka uje kwa aliyetunza ukweli halisi, alafu akudadavulie kwa nini njozi ipo na kwa nini huwa inasema hivyo kwa mifano. Kwa hiyo waalimu mbalimbali ambao tuko kwenye hatua ya kusoma, tukae tunajua wazi kwamba kusoma ndo msingi ambao utatufanya kujua duniani watu wapo kwa nini na makosa yanaendelea kutokana na nini. Kwa hiyo ukiona njozi mtu kaota, mifano mingi kaota jambo fulani, ndo kituo kikawekwa kama lubunga na pokezi ya hatua ya kutafsiri vitu hivyo. Kwa hiyo njozi zikawa ni nyingi kupita ndoto, kwa sababu watoto walilelewa kwa muda mrefu kukaa na mama pasina baba. Kwa hiyo malezi ya mama ndo yakawa ambukizi kwa watoto wengi, ndio sababu ya njozi kuwa nyingi zaidi ya ndoto. Kwa hiyo vyote hivi mvipatie sababu zake. Kwa nini wanaoota ndoto ni wachache na kwa nini wanaoota njozi ni wengi? Sababu zote unakuja kuzipata hapo hapo kwamba watoto walilelewa na mama na ile misingi ya umama ikawa ndo inawazunguka na njozi zikawa tawanyiko kwa watoto wengi duniani. Kwa hiyo yote hayo yatupe nafasi ya kujua, ukiona njozi usisemi habari zile za kuambiwa oh, ndoto ya mchana ima njozi ya mchana haina maana. Inaweza isiwe na maana kwako, ila imewatafsiri watu wengine kwa maisha yao. Kila unachoota kina maana, isipokuwa uwe umekikumbuka tu. Ukishakuwa umekikumbuka, basi ujijue kina maana. Kikiwa kwenye njozi, maana yake wewe kujua tafsiri yake itakuwa ngumu. Njozi mpaka ufike kwenye misingi ya methali kubwa zilizoshika mamlaka ya kiutu kama hivi taratibu za jadi, ndo unaweza kutafsiri njozi yoyote ya mtu yoyote na ikawa ni matokeo ya maisha yake. Kwa hiyo ukiona watu wengi wanakwambia ukiota sijui njiwa tafsiri yake ni hii, unakuwa umevurugwa, kwa sababu tafsiri ya njozi ina mabadiliko makubwa zaidi ya 7 kwa namna ya muoto mmoja. Kwa hiyo kibaki unakariri tu kwamba ukiotaga kaburi eti kwamba maana yake ni hii, maana yake we hujajuaga misingi ya njozi ni ipi. Njozi inatafsirika mara 7 kwa mafungu 7 tofauti. Unakuwa umeota kitu kile kile kimoja. Umeota nyumba imebomoka, umeota nyumba imebomoka, siku ya pili, siku ya tatu nyumba imebomoka, na zote hizo zina maana tofauti tofauti na hiyo nyumba. Kwa hiyo yote haya kaa kwenye msingi, kama mtu unayetaka kujua taswira pana imesema nini, utaelewa. Kwa hiyo tunatokea kujua kwenye somo letu la leo kwamba njozi zilitokana na makosa ya mke wa mtu wa kwanza. Ndo tukapataga njozi zikawa zinakuja kwetu kwa mifano. Zile njozi ukizitafsiri hovyo utaharibu maisha yako. Ndio maana zikawekewa kituo halisi chenye ukweli wa mapana makubwa, ili we ukija kuzisema hapo zinakuwa zinajulikana kwamba zimemaanisha nini kwenye maisha husika. Ndio maana wengi wakashindwa na tafsiri, wakakwambia hizi ni njozi za mchana, sijui ni njozi za hivi, labda ukiota mchana haina maana. Hapana, walikosa namna ya kutafsiri na hawakujuaga maisha yao yote, kwa sababu jambo hilo lilibaki kwenye ukweli wa kuishi huu wa jadi na tafsiri zake, ndo njozi zote unapata ukweli wa maisha yako na namna gani ufanye. Kwa hiyo njozi zilikuja kutokea baada ya uongo kutaka kufanywa kwenye maisha. Hapa ndo ukawekwa na mfano usimamie uongo ili uongo usipati mwelekeo. Hivyo ni washukuru ndugu wana jadi na watu wote kwa ujumla. Majibu ya Jambo hilo yamekaa yako hivyo, na huo pia ndio ufasaha wake. Asanteni.